Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutokea katika klabu ya soka ya Dodoma Jiji, ambapo sote tunafahamu Dodoma Jiji ni klabu ambayo inashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara kutokea mkoani Dodoma. Fahamu hapo siku ya jana klabu ya soka ya Dodoma Jiji walikuwa mkoani Lindi wakicheza mchezo wa Ligi Kuu ya NBC dhidi ya Namungo, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya 2-2, ambapo wote tunafahamu mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana. Sasa fahamu siku ya leo kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji kiliweza kuanza safari kutokea katika mkoa wa Lindi kuelekea mkoani Dodoma kwa ajili ya michezo mingine ya Ligi Kuu ya NBC. Isivyo bahati basi kwa upande mwingine, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliweza kupanga, basi la Dodoma Jiji likaweza kupata ajali katika eneo la kati la Ngokuru na Somanga wakati likitokea Ruangwa Lindi walipocheza mchezo wa jana dhidi ya Namungo, na kuna mchezaji ambao ameweza kupata majeraha katika ajali hiyo ambayo imeweza kukaa ama kutokea siku ya leo, ambapo taarifa inasemaje? Inasema hivi: kikosi cha Dodoma Jiji Football Club kilichokuwa kinatokea Ruangwa kimepata ajali katika eneo la Matandu shule kata Kivinje Singino wilaya Kilwa baada ya kuacha njia na kudumbukia katika daraja la Ngulu. Katika ajali hiyo hakuna madhara makubwa kwa binadamu, japokuwa kuna majeruhi wachache ambao wamekimbizwa katika hospitali ya wilaya ya Kilwa. Kwa hiyo tunaona hii taarifa ambayo imeweza kuthibitisha siku ya leo. Miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kupata majeraha ni Alan Gereka, Mgaza, Disana, Giwalongo na kipa wa timu B. Hali zao zilikuwa zinahitaji usaidizi wa matibabu. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii si taarifa nzuri ambayo kwa upande mwingine inahusisha klabu ya soka ya Dodoma Jiji kutokea mkoani Dodoma kuweza kupata ajali ile. Ukiangalia basi lao limeweza kutumbukia katika maji, lakini habari njema ni kwamba madaktari wa kikosi cha Simba Under 20 wameshirikiana vyema katika kutoa huduma ya kwanza kwa majeruhi, huku basi la Simba likisaidia kubeba wachezaji waliobaki salama katika ajali na kuwapeleka hotelini, na baada ya hapo kuwarudia wachezaji wa Simba Under 20 kuendelea safari kuelekea Ruangwa. Kwa hiyo tunaona Simba ni miongoni mwa timu ambayo ilikuwa ikielekea Lindi. Kwa hiyo basi la Under 20 limeweza kutoa msaada kwa timu ya soka ya Dodoma Jiji kwa kuweza kupata ajali. Hakika hii si taarifa nzuri, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kuwatia nguvu Dodoma Jiji sambamba na wale wachezaji ambao wameweza kupata majeraha, kwa sababu ukiangalia ajali haina kinga. Ndio hivyo imeweza kutokea siku ya leo basi lao kuweza kuingia katika maji. Kwa hiyo ni taarifa mbaya ambayo kila mtu ameweza kuguswa nao. Tuambie neno la comment kwa upande wako kwa taarifa hii. Je, wewe kwa upande wako wewe umeipokea vipi? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.